Wale majamaa wengine wanaongea tu kiholela kwa sababu hawana nia hata kidogo ya kupigana na ufisadi, kwa sababu wao ni product ya wafisadi. Rais Kenyatta ni mtu mzima, ako na huru ya kubadilisha mawazo yake na hainidhuru kwa njia yoyote, hainihusishi kwa njia yoyote, kwa sababu ni uamuzi wake. Mimi wakati nilipanga ya kwamba nitawania kiti ya urais, haikukuwa kwa sababu Mheshimiwa Kenyatta ataniunga mkono. Naomba uungwaji mkono kwa Wakenya milioni 50. Ni kwa sababu number one, niko na mpango wa kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa. Tuko na mpango ya investment ya kutengeneza nafasi za ajira milioni 5 za vijana wa taifa letu la Kenya. Na namba tatu, niko na mpango wa kuinua uchumi wa taifa letu, tupate pesa za kuendesha serikali yetu na pia tuwe na revenue ya kulipa madeni yetu. Hiyo mpango tumeshirikiana na Wakenya wengi kutoka sehemu mbalimbali, scholars, wasomi na zaidi ya Wakenya wa kutoka tabaka mbalimbali, mama mboga, watu wote, karibu watu 90,000 wameshiriki katika kutengeneza hiyo mpango ama plan ama manifesto tulionayo. Tangu 2018 tumekuwa na serikali ya handshake, mahali mpinzani wangu wa sasa amekuwa akishiriki kwa hiyo handshake. Pesa zinafujwa katika Kenya bado ni pesa nyingi. Rais mwenyewe alisema bilioni 2 zinafujwa kila siku. Namba moja, walituambia ya kwamba wale wezi walioiba pesa ya watu wagonjwa kwa ile COVID billionaires karibu bilioni 17 ati watashtakiwa kwa muda wa siku 21. Sasa ni miaka 4, na ukichunguza pale ndani, wengi wa wale walioiba pesa ya watu wagonjwa ni washirika wakubwa wa viongozi wa handshake, familia zao, marafiki zao, washirika wao, na mpaka leo hakuna hata mtu mmoja amepelekwa mahali popote karibu na koti. Jambo la tatu, inajulikana wazi Kenya ya kwamba kampeni ya wapinzani wetu inasukumwa, inalipiwa na wezi wa COVID, na wale wezi wameiba pesa kutoka counties. In fact, magavana wamekuja kutuunga mkono upande huu, walishurutishwa kila gavana atoe milioni 20 pesa ya umma kumpatia mpinzani wangu aweze kuendesha kampeni. Na jambo la tatu, hawa wanaoshiriki katika kampeni ya mpinzani wetu ni watu ambao wanakuwa sponsored na wale watu wa state capture. Jambo la kwanza, tuta operationalize ile inaitwa Judiciary Fund ili mahakama zetu waweze kutekeleza wajibu wao kikatiba, wawe na fedha ya kulipia, ya kuajiri majaji wa kutosha, wawe na fedha ya kujenga makoti ya kutosha, wawe na fedha ya kuhakikisha kwamba wako na infrastructure ya kudeliver justice. Na tumesema kwa sasa kesi za ufisadi zinachukua hadi miaka 10. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba kesi ya ufisadi inaamuliwa ndani ya miezi, kwa sababu inasemekana justice delayed is justice denied. Number one. Number two, hakuna sababu yeyote kwamba leo Inspector General of Police, yule mjasusi mkuu, kitengo cha kupigana na ufisadi, wanangojea pesa kutoka ofisi ya rais, kumaanisha mwenye kutoa pesa ndiye ataamua nani atapelekwa kotini, nani atachunguzwa, nani hatachunguzwa. Tumesema kama Kenya Kwanza ya kwamba siku ya kwanza ofisini tunaweka ile inaitwa financial independence. Tutamteua accounting officer ambaye atasimamia independent budget ya IG, DCI, EACC ili wawe huru kumchunguza mwizi yeyote, mfisadi yeyote bila ya kuuliza ofisi ya rais. Na jambo la tatu, ile ufisadi uliokolea mpaka ikachukua vitengo vya serikali ikafanya vitengo vya kibinafsi. Haya ni mambo lazima tutaweka uchunguzi na to reverse Ile decisions ama policy ambayo imetengenezwa ambayo inafaidi watu binafsi.